Siku zote unapopanga vita, moja kati ya mbinu za kuishinda vita ni kuwajua maadui zako. Alafu pili, jitahidi uwe na silaha za kutosha, maana mashambulizi ni muda wowote. Zilinde siri za kambi zisije zikafika kwa maadui, maana zikifika huko, huo ndo udhaifu wako. Wazungu wanasemaga don't tell your dream anybody, just make surprise attack and no retreat, no surrender. Kwa lugha rahisi, washangaze maadui zako katika uwanja wa vita, wafanye washtuke, kumekucha. Vialeti. Sasa hapo ni kupenya moja kwa moja katika kambi ya maadui bila kujali wala kuogopa. Haijalishi wanajeshi wangapi watajeruhiwa na kuumizwa, haina kukata tamaa wala kurudi nyuma, ni kwenda mbele kwa mbele. Pia ndivyo ilivyo katika maisha halisi. Katika maisha halisi, jitahidi kuchunguza zaidi ni nani rafiki na ni nani adui, maana siku hizi marafiki zetu ndio maadui zetu. Simaanishi hivyo moja kwa moja, maana pia ninaamini katika marafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ni yule anayejali na kuthamini udhaifu wako, na sio hilo tu, pia awe na uwezo mkubwa wa kuzitunza siri zako, azitunze siri zako. Na sio rafiki wa leo unamwambia siri na yeye anakwenda kumwambia rafiki yake, na rafiki yake huyo anakwenda kumwambia rafiki yake mwingine, na rafiki yake mwingine huyo anakwenda kumwambia rafiki yake mwingine. Kumbe rafiki yake mwingine huyo ana urafiki na adui yako. Sasa siri imevuja. Ili ufanikiwe unahitaji marafiki, na ili uwe makini zaidi unahitaji maadui. Hivyo katika mafanikio yako, marafiki na maadui wote wana mchango mkubwa. Katika maisha usije kumng'ang'ania mtu abaki kwenye maisha yako na wakati yeye anataka aondoke. Pengine ameona hauna tena mchango kwenye maisha yake. Sio mbaya kuondoka na kuanza moja, japo ni ngumu kumwacha mtu unayempenda. Mara nyingi huwa inatesa mwili na kuachia moyo sonona. Sasa utafanyeje? Maana unayempenda naye anataka aende kwa anayempenda. Usihuzunike wala usilaani katika maisha yako, maana ni sehemu ya maisha yetu kuondokewa na watu ambao tunawapenda. Kwa kadri ya urefu wa macho yako, mwisho wa reli ndo mwanzo wa reli nyingine. Makala hii imesomwa nami Francis Mechad, na pia mimi ndo mwandishi wa makala hii. Ungana nami katika media ya Karne to Karne.